Yes, katika harakati za kuendelea kuhudumia chakula 501 Soul Food, tukakutana na warembo ni wazuri wakal, tukasema tutazungumza nao maneno mawili matatu. Mambo, kwa majina tafadhali.
Poa. Naitwa Feti.
Hem, tuambie chakula cha 501 Soul Food unakionaje na radha yake pia?
Kiukweli chakula cha high class ni kizuri, kitamu, pia kina ladha. Ni tofauti na vyakula vingine, ndio maana tumekuja kula hapa. Kina ladha pekee, ubora, zeni customer hapa ni nzuri.
Ni chakula gani ambacho umekitumia siku ya leo
Nakula chips beef roasting yenye kitunguu na ladha ya kipekee.
na gharama zake zipoje?
Ni 10,000. Yeah, ni 10,000 kila kitu hapa.
Hey, mambo.
Poa, mzima.
Si jambo, wewe?
Mzima.
Hem, tuambie siku ya leo una feel vipi baada ya kupata chakula cha 501 Soul Food?
Kwa kusema kweli siku ya leo I feel so happy by the way, kwa sababu niko sehemu pendwa, sehemu salama, sehemu nzuri kama unavyoona mandhari yake. Yeah.
Naam. Unaweza ukaelezea labda utamu wa chakula ambacho unakipata siku hii ya leo?
Kama hivi kwanza unavyokiona unashtuka mwenyewe. Yeah. Chakula chake ni kizuri, taste yake ni nzuri, ni tamu. Yeah, wanapika vizuri, tusiseme uongo. Yeah, ndo sehemu ambayo tunaamini kwamba yani tukienda tutapata kitu ambacho tuta satisfied. Yeah.
Lakini la kizushi sasa, tumezoea kuona warembo wengi wakiwa na maboi wao sehemu kama hizi hapa. Why nyinyi mnaweza kujitoa peke yenu?
Wow. Ungekuwa unatusubiria ungemwona soon. Yeah. Atakuja, kama hatakuja kuna sehemu tena tunaenda. Yeah. Anatufuata, anatufatiza nyuma. Yeah.
Vizuri sana. Labda embu jaribu kuambia wadau ambao hawajawahi kuhudhuria maeneo haya ili kesho panapo majaliwa, kesho kutwa watakapokuwa free waweze kuhudhuria mazingira haya.
Mi nachoambia wanapitwaje kwanza na sehemu kama hiyo, waje wanakaribishwa, waje waone utamu. Hii ndo sehemu pendwa, tulivu, imetulia, then chakula chake bora, kisafi, customer care nzuri, nimefurahi.
Na labda la mwisho unaweza kuzungumza nini? Labda madam nani umesema?
Madam President.
Madam President. La mwisho unaweza kusemaje kwa watu ambao hawajawahi kuhudhuria na kupata chakula cha hapa?
La mwisho ningependa kusema karibuni, mnakaribishwa sana, ni sehemu nzuri, mandhari yake nzuri kama mnavyoona, customer care, yani watu, yani una mtu anakukea mpaka hutaki kuondoka sasa. Yeah, iko hivyo. Kwa hiyo mnakaribishwa, vyakula bei poa, sio bei sana. Low people and high people wote wanakula. Yeah.
Raw people and high. Unaambiwa raw people and high people wote watatumia chakula cha 501 Soul Food, na chakula kinaanza kwa gharama ya shilingi 10,000 tu, kisha kinaelekea huko ambako wenzetu wanataka zile bei kubwa kubwa zile. Lakini chakula ni smart, chakula ni kizuri, chakula ni kitamu chenye radha ya tofauti sana. Fika 501 Soul Food uweze kujipatia chakula kitamu zaidi. Wanapatikana High Class Hoteli, High Class ya chini, jengo la juu au kumbi wa mikutano, kumbi wa vikao. Wanapatikana hapa ndani sasa hivi, wanaweza kukuhudumia muda wote kuanzia asubuhi mpaka usiku wa manane. Behind the camera tulikuwa naye Sadik Sanga, CEO wa DSS TV. Langu jina naitwa Patrick Sakanya, mtu mweusi. Enjoy with me.